Tie hekima ya kutambua ni upande gani ambao umetuweka. Tujue ya kwamba shetani yupo katika kazi maalumu ya kututenganisha na wewe, lakini tunakushukuru kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Ulitupatia nguvu ya kukukaribia, ulitupatia nguvu ya kuzitambua kazi za shetani na zote za siri na za wazi. Asante kwa damu iliyomwagika pale msalabani, damu ambayo italeta jambo la tofauti katika maisha yetu, damu ambayo itatupatia wokovu wa kuzivunja nguvu zote za siri za shetani, kwa sababu damu yetu siyo ya kivita. Vita yetu sio juu ya damu, lakini ni juu ya falme na nguvu za yule mwovu. Asante kwa sababu tena asubuhi hii ya leo utamtumia mtumishi wako Pastor Almodad Yaragwilller kulisema neno lako. Tunaomba mtumie kwa namna ya kipekee. Kila mmoja atakayesikia ujumbe wa asubuhi hii ya leo akatiwe nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kuachana na uovu, kupata nguvu ya kuchuchumilia wokovu. Asante kwa sababu programu hii yote utaendelea kuisimamia, nyimbo, maombi, shukurani, sadaka zote utazipokea kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ni wewe kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilipapo mbinguni, na kukuona enzini. Roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini. Roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, karibuni tena katika ibada za maombi za asubuhi, mahali ambapo tunapata baraka na nguvu ya kuianza siku tukiwa tumeanza kwa kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Katika juma hili tumekuwa na dhima inayosema nawe utampenda ndugu yako. Na upendo mara nyingi tunaweza tukautazama katika mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukayafanya, lakini pia upendo una sura ya pili, unatufundisha mambo mengi mabaya ambayo hatutakiwi kuyafanya kwa jirani zetu na kwa ndugu zetu. Na siku ya leo tutakuwa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 38. Mwanzo sura ya 38, mahali pale kuna kisa ambacho kimejaa simanzi. Hiki kisa kinamhusu mama mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa anaitwa Tamari. Katika Biblia kuna kina Tamari kama watatu hivi. Mmoja tumezungumza habari zake hapa juzi, lakini huyu ni Tamari mwingine ambaye yupo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 38. Na nitasoma aya moja hapa, aya ya 26, alafu tutasimulia hadithi hii ya Biblia kwa ufupi, kisha tutapata mawili matatu ya kujifunza. Biblia inasema, Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema uliye juu mbinguni, asante kwa kutupatia siku nyingine, asante kwa kutupatia asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa sababu ya afya, tunakushukuru kwa sababu ya muda mwingine tena ambao umetupatia wa kuketi miguuni pako na kulisikia neno lako. Tunaianza siku hii kwa kujikabidhi mikononi mwako, tukikuomba kwamba tuongoze katika tafakari hii ya neno hili takatifu, na utufundishe kuwapenda jirani zetu, kuwatendea haki na kuwahurumia. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tamari hakuwa Muisraeli. Wachambuzi wengi wa Biblia wamefikia hitimisho hilo kutokana na mazingira ambayo wanayaona katika sura ile ya 38 ya kitabu cha Mwanzo. Inaonekana alitoka katika jamii ya Wakanaan ambao Mungu kwa sehemu kubwa aliwakataa kwa kuwa wao walitangulia kumkataa, sio mara moja wala mara mbili, na kwa hiyo anaonekana anatoka katika familia na makabila ya kipagani. Simulizi inaanza katika sura hii ya 38 wakati Yuda anapotoka katika jamii ya wachamungu anakwenda katika jamii ya kipagani, na kule anazaa watoto wawili. Mmoja wa kwanza jina lake Biblia inasema alikuwa anaitwa Eri. Eri alipokuwa mtu mzima, maandiko yanasema hapa kwamba Yuda baba yake alimuozesha kwa Tamari, na Tamari akaolewa. Alipoolewa, kama ambavyo vijana wote huwa wanakuwa na matazamio wanapoingia katika ndoa, Bila shaka kwa vyovyote vile alitazamia kuona upendo, alitazamia aishi maisha ya furaha, alitazamia nyumba yake iwe nyumba ya amani, kuwe na vicheko. Kama zitakuja changamoto, basi wazibebe changamoto wote pamoja kama wanandoa. Alitamani safari ya maisha ya ndoa na familia iwe safari yenye furaha kama vile ambavyo kila mwanandoa huwa anatamani iwe katika maisha yake. Lakini kwa namna fulani ambayo Biblia haielezi, maandiko yanasema yule Eri alimfanyia ubaya Tamari usioelezeka. Maandiko hayaelezi, ila yanasema tu alikuwa ni muovu na alifanya mambo mabaya kiasi kwamba Mungu akasema huyu hafai tena kuendelea kuishi na binti huyu ambaye amenunuliwa kwa gharama ya thamani na kuumbwa katika mfano wa Mungu. Maandiko yanasema Mungu akamuua Eri. Kuna watu katika maisha haya wanakutana na mambo ambayo hayafai kusimulia. Hayafai kusimulia. Wanaweza wakawa wanadamu inayotoka katika urithi na uzao wa kikuhani, mahali ambapo Yesu mwenyewe anahusika katika huo uzao, kama ambavyo Eri alizaliwa katika uzao wa aina hiyo, lakini maisha yao hayafanani kabisa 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 hata kidogo na aina ya uzao ambao wanaitwa kwa jina hilo. Tunaweza tukawa na watu kanisani, tunaweza tukawa na watu ambao wanaonekana ni wacha Mungu, tunaweza tukawa na watu ambao wanaonekana ni wastaarabu, lakini katika maisha ya siri ya ndani ambayo hayaonekani na jamii, ambayo hayawezi yakatolewa ushahidi wowote ule, ambayo hayawezi yakafafanuliwa, hawa watu wanaishi maisha ya ukatili, wanaishi maisha ya uonevu na wanawakanyaga watu ambao ni wanyonge, hasa wale ambao hawana namna ya kujitetea. Ujumbe wa asubuhi ya leo ni kwamba Mungu haridhii jambo hilo, hakubaliani nalo. Na kwa upande wa Eri, maandiko yanasema ilibidi Mungu akatishe uhai wake. Na Tamari akiwa binti mdogo kabisa anakuwa mjane, amepoteza mume katika mazingira ya kiutamaduni yaliyokuwepo wakati ule. Mwanamke ambaye amepoteza mume alionekana kama amelaaniwa. Haijalishi kwamba kilichosababisha huyu mwanamume akafa ilikuwa ni nini, hawakuangalia hayo. Alimradi tu umebaki kwamba wewe ni mjane, walihesabu kwamba wewe umelaaniwa. Nafikiri lingekuwa ni jambo la kutisha sana kama bado kuna mtu anaweza akaendelea kuishi maisha ya aina hiyo na kuwa na mitazamo ya aina hiyo katika jamii ya sasa ambapo nuru ya Mungu na rehema zake vimefunuliwa zaidi kwetu katika zama hizi. Kwa hiyo Tamari anapita katika mitaa ile, kila mtu anayemtazama anamuona kama mtu ambaye amelaaniwa. Unawezaje kufiwa na mume ukiwa binti mdogo kiasi hiki? Na kilichofanyika katika jamii ile, walikuwa hata na aina ya mavazi ambayo wajane walikuwa wanayavaa. Yaani identity yao, utambulisho wao ulikuwa unakwenda na kile ambacho jamii iliwalaumu kwacho. Kwa hiyo hapa anatembea na mizigo mingi. Kwanza alikutana na majanga ambayo hawezi kuyasimulia, Na Biblia Mungu aliona ni hekima isieleze mambo hayo, maana yalikuwa ni mabaya kwa namna ambayo haifai. Hatujui kwamba labda alikuwa anapigwa sana, labda kila siku alikuwa anatukanwa, au labda alikuwa anafanyiwa ukatili wa aina gani. Biblia haielezi. Ana hiyo historia ambayo ameibeba kwa maumivu makubwa katika moyo wake. Lakini hapa anakutana tena na jambo jingine la pili, jamii ya wachamungu ambao kwa namna fulani huenda walitakiwa wamtie moyo, walitakiwa wamfariji, walitakiwa wamuonee huruma, walitakiwa wamuonyeshe rehema. Wanamvika utambulisho unaoonyesha kwamba wewe kuna shida katika maisha yako. Na ahueni ambayo kihistoria na kibiblia wajane wa wakati huo walikuwa wanaipata ni kama tu huyu mwanamke wakati alipokuwa anafiwa alikuwa tayari ana mtoto angalau wa kiume hata mmoja. Kinyume na hapo, tofauti na hapo, huyu mwanamke alikuwa katika hatari. Angeingizwa katika utumwa, angeingizwa katika uonevu, angekosa haki nyingi katika jamii, angekosa heshima, angekosa vitu vingi vingempita katika jamii kwa sababu ya mazingira ambayo mwanamke wa aina hii angekuwa nayo. Na kwa hiyo Yuda anafanya namna ya kumwambia huyu Tamari kwamba sasa wewe kwa taratibu zetu tulizonazo, ili usiingie katika hiyo shida ambayo iko katika jamii, inabidi nikupatie mume mwingine. Nitakupatia mtoto wangu wa pili, atakuwa mme wako. Yeye atakuja kwako kwa sababu moja tu. Haji kwako kwa sababu ya upendo, haji kwako ili mtengeneze maisha, haji kwako ili akufariji, anakuja kwako ili akupatie tu mtoto. Na mtoto atakayezaliwa wala hataitwa wa kwake, ataitwa mtoto wa Eri. Na kwa hiyo Yuda akamfanya Onani mtoto wake wa pili kuwa mume wa Tamari. Maisha ya huzuni kiasi gani! Na Tamari kwa sababu ya mazingira ambayo alikuwa nayo hawezi kukataa, hajapenda. Hapakuwa na ule muda wa kutengeneza mahusiano ya kiurafiki kabla mtu hajaingia kwenye ndoa. Hayo mahusiano ya uchumba hayakuwepo. Ni ghafla tu sasa anatakiwa aanze maisha na huyu mwanamume ambaye hakuwa na hisia naye, hana connection naye yoyote ile ya kimvuto, lakini somehow analazimika kuingia katika maisha ya ndoa na huyo mtu kwa sababu ya hali na mazingira ambayo yanamkabili. Ungefikiri kwamba hii ndoa sasa itamsaidia Tamari, italeta faraja, huenda atapata mtoto, na yule mtoto atakayempata kwa sababu atakuwa ni damu yake, basi mambo yote yanaweza yakafanyika, lakini angalau mtoto anaweza akawa na huruma kwa mama yake, mtoto atamjali mama yake, atamkomboa. Lakini maandiko yanasema Onan hakumpatia uzao Tamari. Alimtumia kama chombo kwa sababu ya tamaa zake, alimuonea, alimuongezea huzuni, na kwa makusudi mambo yasiyofaa kusimulia kabisa, Onan hakumpatia uzao Tamari. Biblia inasema kile kitendo kilikuwa kitendo cha kikatili sana. Mungu akaangalia akasema, huyu Onan tena hafai kuendelea kuishi. Maandiko yanasema Onan tena kwa mara ya pili akauawa na Mungu, maisha yake akakoma. Huyu Tamari bado ni binti mdogo kabisa, kijana ambaye umri wake haujaenda sana. Sasa ni mjane mara mbili, hajapata mtoto, Na hii skendo sasa inaendelea kuwa mbaya, inaendelea kuwa kubwa na inaendelea kuzagaa katika jamii ambayo walikuwa wanaishi kwayo. Sasa kama alikuwa anaonekana ni mtu aliyelaaniwa, ndiyo anaonekana amelaaniwa mara mbili. Kama alikuwa anaonekana kwamba ni mtu mwenye mkosi, sasa atakuwa na mkosi mara mbili. Kama alikuwa anaonekana ni mtu mwenye matatizo, sasa ataonekana ni mtu mwenye matatizo mara mbili. Maana hata Yuda mwenyewe ambaye taratibu za wakati ule zilikuwa zinasema basi huyu mwanamume wa kwanza anapokufa inabidi huyu mwanamke aolewe na huyu kijana anayefuata wa kiume wa pili, kama huyo akifa ataolewa na mwingine. Yuda alikuwa ana mtoto wa tatu ambaye alikuwa anaitwa Shela, lakini Yuda kwa sababu ya yale mazingira akaangalia akasema, Tamari wewe sasa rudi kwenu, na huyu mwanangu atakapokuwa mkubwa nitakuja nikuite uje hapa nikupatie awe mume wako. Waswahili wanasema akufukuzae hakuambii toka. Ilikuwa ni namna ya kuondoa mkosi pale nyumbani, ilikuwa ni namna ya kumfukuza, ilikuwa ni namna ya kumwambia wewe hufai tena kuwa mke wa mtu, hustahili kukutana tena na mwanamume mwingine ambaye utatengeneza naye maisha pamoja. Kuna mtu aliyejua stori ya kweli ambayo ilikuwa inaendelea katika maisha ya Tamari isipokuwa Mungu aliye juu mbinguni. Tunashukuru kwamba Mungu ni mwenye rehema na mwenye upendo. Hatimaye Mungu alimuinua Tamari akamweka mpaka katika ukoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anapotajwa ukoo wake katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza, Tamari anatajwa tena pale, miongoni mwa wanawake wanne tu dunia nzima ambao majina yao yameingia katika rekodi ya ukoo wa Yesu Kristo. Tamari huyu tunayeongea habari zake hapa anatajwa katika ule mtiririko ambao Yesu alizaliwa kwao alipokuja hapa duniani katika mwili. Mungu huwa hawasahau wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hawasahau. Anaweza asieleze sana ni nini ambacho amefanya katika kila hatua na kila dakika katika stori ya maisha ya Tamari, kumfariji kwa vitu ambavyo vinaonekana kwa nje, lakini tunachojifunza hapa ni kwamba Mungu huwa hawasahau wanyonge na huwa haachi hali yao ya kukanyagwa iendelee kubaki hivyo. Huwa kuna hatua ambazo Mungu anazichukua, hatua za makusudi kabisa katika kuwalinda na kuwatetea na kuwapigania. Na Mungu anatutaka sisi ambao tunaishi tukiitwa kwa jina lake tuchukue mfano wake kuwalinda, kuwatetea na kuwaonyesha rehema ndugu zetu wanaoonewa na kukanyagwa katika mazingira na namna ambayo hawawezi wakajitetea. Lakini huu haukuwa mwisho wa story na si kitu hasa ambacho ninataka tujifunze. Ninalotaka tujifunze zaidi ni hili ambalo linatokea kwa Yuda. Yuda anaweza kudhaniwa sasa ni mcha Mungu. Maana kama tunavyosema hapa, yuko katika na yeye ukoo ule wa Yesu Kristo. Yaani damu ya Yesu katika hali yake ya mwili iko hapa katika mtiririko wa maisha ya Yuda kiroho na kimwili. Kwa hiyo ungetazamia awe mtu fulani muungwana, awe mtu fulani mwenye huruma, awe mtu fulani aliyejaa rehema, awe mtu fulani ambaye amejaa upendo. Lakini pamoja na kwamba Yuda anaitwa kwa jina la Mungu, bado naye ubinadamu wake na hali yake ya ukatili katika wakati ambapo anakuwa hajaunganishwa na Mungu unaonekana na kudhihirika kwamba ulikuwa ni wa kutisha sana. Yuda alikuwa ana udhaifu. Yuda inavyoonekana alikuwa ni mtu ambaye alikwenda kununua wanawake na akawatumia vibaya, na hilo jambo lilijulikana. Jamii inatufahamu, tukiishi vizuri inafahamu. Hata kama kuna mambo ambayo unayafanya kwa siri, jamii inafahamu. Dunia hii haina siri. Lolote linalofanyika katika giza, baadaye utagundua kwamba haikuwa giza la kweli, litakuja tu katika nuru na litajulikana. Kwa hiyo habari zinavuma kwamba Yuda ana huu udhaifu na huwa anafanya hilo jambo mahali fulani katika wakati fulani. Kwa ushahidi ulikuwa umeshakusanywa wa kutosha, na Tamari amekuwa akiishi anasubiri ile ahadi ambayo Yuda alisema kwamba mwanaye Shela atakapokuwa mtu mzima, basi Yuda atamuozesha kwa huyu Shela, atamuozesha kwa Tamari ili waingie katika mahusiano ya ndoa, na Tamari sasa atokane na ile hali ambayo alikuwa nayo kijamii. Tamari amesubiri hiyo ahadi, anavyoangalia mazingira haoni kama ile ahadi inatimia, haoni kama kuna chochote kinachofanyika kumhurumia wala kumsaidia. Stori tu zinaendelea kuwa mbaya zinazotembea huko, na inasikika kwamba huyu Yuda hana mpango wowote ule wa kumtoa Shela kwa Tamari na kumkabidhi ili waweze kuishi katika mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo Tamari akijua udhaifu ambao Yuda alikuwa nao, analazimika kuishi maisha ya ukahaba ili aweze kuondokana na changamoto ambazo alikuwa nazo. Wengi wa wale ambao wanaishi maisha ya namna hii, wengi wameingia pale kwa sababu ya changamoto nyingi. Huenda kuna ukweli kwamba kuna mahali walijikwaa walipoingia katika hali ya namna hiyo. Huenda kuna ukweli kwamba nuru fulani haijafunuliwa kwao. Wanaweza wasijue njia sahihi sana kama ambayo wewe na mimi tunajua kwamba tunapaswa kutembea kwayo. Lakini basi kuna kina Yuda ambao wakijua yale ya wapasayo wanachukua advantage ya udhaifu wa watu hawa na kufanya mambo ambayo ni machukizo kwa Mungu wetu. Anatumia vyanzo alivyonavyo, anatumia mali alizonazo, anatumia heshima alionayo, anaingia kwa huyu mtu ambaye yeye anadhani ni kahaba. Lakini Tamari alikuwa amejivika hali ile kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo, na Yuda anaingia kwake. Baadaye Tamari anapoonekana ni mjamzito, hukumu inamgeuka kwamba imekuwaje. Na miongoni mwa watu ambao wamekalia kikao cha kumhukumu Tamari kwamba ni mwanamke asiyefaa, amekuwa na mkosi, amekuwa na laana, lakini hayo hayajatosha, hajajifunza, ameenda tena kuishi maisha ya ukahaba. Miongoni mwa watu ambao wanakaa hiki kikao cha kumshtumu na kumsonda kidole Tamari kwamba ni mtu asiyefaa ni pamoja na Yuda. Tamari alipotoa ushahidi, Yuda alisema kweli huyu ni mwenye haki kuliko mimi. Jambo kubwa ambalo nilikuwa natamani tuondoke nalo katika asubuhi ya leo ni mara ngapi umetumia unyonge wa watu ambao hawawezi kujitetea kutimiza azma zako binafsi, tena azma ambazo haziendani na mapenzi ya Mungu.
Ni mara ngapi umewatendea hivi vijana wa kiume, vijana wa kike, kwa sababu wamekuwa katika changamoto za uchumi, kwa sababu labda wamekuwa na changamoto za kiakili, hawawezi kufanya maamuzi vizuri kwa namna ambayo mtu mwenye akili timamu angeweza kufanya. Ni mara ngapi umefanya hivi kwa watoto wadogo ambao hawawezi kujitetea? Ni mara ngapi umefanya hivi ukikanyaga haki ya wanyonge na baadaye ukikalia kiti cha kuwahukumu kwamba hao watu wanaoishi maisha ya namna hiyo hawafai mbele za Mungu? Ni mara ngapi umeishi maisha ya namna hiyo? Mungu anatuita kuwahurumia wenzetu, kuwarehemu, kuwatendea kwa upendo. Maana huo ndio Ukristo na uchamungu ambao Mungu anawataka watu wake waishi kwao. Twende katika jamii tukawe watu wa huruma, twende tukawe watu wa upendo, twende tukatende haki, na Mungu atusaidie kuishi maisha ya namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba niwaalike tusimame tunapokwenda kuomba. Tusogee hapa jirani kwa wepesi. Tuna vyombo viwili hapa, chombo cha shukrani na chombo cha maombi yaliyoandikwa. Unaweza ukaweka hapo kile ambacho Mungu anakusukuma kufanya. Lakini basi asubuhi ya leo tutawaombea tena watu ambao wameonewa. Kuna watu wanaishi maisha ya ukahaba, kuna watu wameingia kwenye ujambazi, kuna watu wameingia kwenye wizi, kuna watu wamebadilishwa mioyo yao kwa sababu walikutana na watu katili ambao hawakuishi maisha ya upendo, na wale watu walioishi maisha hayo ya ukatili walifuta kabisa picha ya upendo wa Mungu katika maisha ya jirani zetu, na watu wakaingia katika tabia hatarishi kwa sababu ya yale ambayo walikutana nayo katika maisha yao. Hatutetei kufanya mambo maovu kwa sababu ya changamoto ambazo mtu alikutana nazo, lakini basi tunaomba kwamba Mungu aponye mioyo ya watu wa namna hiyo, lakini pia atuponye sisi ambao tumevaa mavazi ya Yuda, ili tulete faraja kwa watu ambao wamekanyagwa na kusetwa na adui, na Mungu atusaidie kuishi maisha ya aina hiyo. Tuombe. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ibada hizi za Sunrise ambazo katika juma hili zimetukumbusha kuwapenda, kuwahurumia na kutenda kwa rehema kwa watu wote ambao wanatuzunguka. Tunaomba uweke nia hii ndani yetu, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tusijue watu ambao tunakutana nao wanahitaji huruma kiasi gani. Maana tunapowatazama kwa nje hatujui mambo ambayo wanakutana nayo katika familia zao, hatujui mambo ambayo wanakutana nayo katika ndoa zao, hatujui mambo ambayo wanakutana nayo katika ofisi. Dunia hii ina mambo mengi. Na kwa hiyo Mungu, tunakuomba kwamba utusaidie tunapokuwa tukitembea, tukikutana na watu huko maofisini, huko sokoni, katika vijiwe vya biashara, katika magenge ya biashara, katika vyombo vya usafiri, mahali ambapo tunatoa huduma za usafiri. Tusaidie watu tunaokutana nao, tuwatazame kwa jicho la huruma, tuwatazame kama watoto wako na tuwatendee haki yote ambayo tunapaswa kuwatendea, kwa sababu kwa namna hiyo, kwa namna fulani tunaweza tukamulika nuru ya upendo wako katika maisha yao na wakakuona wewe Mungu kupitia sisi. Tusaidie kuishi maisha ya namna hiyo. Lakini tunakuomba pia katika asubuhi ya leo kwamba wale ambao wamevunjika mioyo kwa sababu ya mambo ambayo walikutana nayo katika dunia hii, mambo ya uonevu, mambo ya ukatili, ukatili katika ndoa, ukatili katika jamii, kunyanyasika kwa sababu ya historia zao. O Yesu, asubuhi ya leo tunaomba kwamba waponye katika jina la Yesu na uwapatie kurasa nyingine mpya za maisha yaliyo na furaha, maisha yaliyo na ushindi, kama ulivyofanya kwa Tamari katika miisho ya maisha yake. Tunaomba pia katika asubuhi ya leo kwamba utusaidie kutembea katika maisha ya uaminifu. Kama kuna mmoja wetu aliishi maisha ya namna hii, maisha ya Yuda, maisha ya Onan, maisha ya Eri, tunakuomba utusamehe e Mungu wetu, na utusaidie sasa kuishi maisha yatakayoleta furaha kwa watu wengine. Siku ya leo tena tunajikabidhi katika mikono yako Mungu wetu. Tujaze kwa wingi maisha yetu kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, na utusaidie kuishi kwa utakatifu katika siku ya leo. Tupatie ushindi dhidi ya dhambi. Ponya magonjwa yetu ya kisaikolojia, ya kimwili, nyoosha mambo yetu ya kiuchumi, tusaidie mipango ambayo tumeiweka iweze kwenda vizuri, tusaidie malengo ambayo tumeyaweka tuweze kuyafikia, na maombi yale ambayo tumekuwa tukikuomba, tunaomba siku ya leo utupatie majibu chanya kwa yale ambayo tumekuwa tukikusihi. Yote haya tunayaweka katika mapenzi yako, tukiamini utatubariki kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutambua waliotuhudumia katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Mwimbishaji na aliyetuletea wimbo wa kumkaribisha mhubiri ni Esther Butoke. Kesha la asubuhi na ombi tumeletewa na Wilson Zayoga, na mhubiri wetu wa leo na kwa juma hili si mwingine bali ni mchungaji Almodad Nyalagwila. Nami mwenyekiti wenu wa ibada ya asubuhi ya leo ni Corneli Mlacha. Nipende tu kuwakumbusha kwamba leo ni siku ya Jumatano na ni Jumatano ya maombi. Tujitahidi pia kuhudhuria kanisani jioni, ambapo tutakuwa na ibada itakayokuwa inaanza saa 11:30 jioni. Na kesho pia tutakuwa tunaendelea na vipindi vyetu na ibada yetu ya asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 na dakika 45. Na hapo ndio mwisho wa ibada hii ya asubuhi ya leo, ambapo dada Esther anakuja kutuletea wimbo wa mwisho, lakini pia tuenendeni kwa amani ya Bwana.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu Jana